Kwa hiyo sijui tungeamka tumwimbie Mungu kidogo.
Amina.
Mungu anapenda kusifiwa sana.
Amen.
Nakumbuka Paulo wakati mmoja na Sila walikuwa wamefungwa kwenye gereza na wakawa pale wakiwa wanaimba.
Amina.
Katika kuimba huku, Biblia inasema gereza ilitikizika na milango zikafunguka.
Amina.
Kuimba ni sehemu moja ya kufanya ibada yetu.
Amen.
Watu wanaoimba sana hupokea mambo mingi kutoka kwa Mungu.
Amina.
Kwa hivyo wacha tumuimbie Mungu kidogo. Kuna wimbo nilisikia jamani, nilipokuwa kule Bukoba, licha sijui vizuri, nasema faraja tutapata kwa nani isipokuwa kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Hakika
Ukweli wa uko haufasiriwi moyoni na uta.
si ndio iko hivyo? Hebu tuimbe jamani pamoja tuweze kukaribisha roho ya Mungu hapa, sababu Bwana hukaribishwa tunapofanya harusi, tunakaribishwa kwa nyimbo, tunapomkaribisha Bwana ni wimbo. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo nani ataitisha? Ataitisha?
Huyu hapa huyu.
Oh, asante ndugu. Amen.
Tupate kwa nani faraja yetu? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu, msingi wa kutegemea wapi? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Ninashangilia rohoni mwangu ukweli wa uko haufasiriwi
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tazama Baba, tunasifu jina lako jioni ya leo, kwa sababu hakuna yule tungeweza kufananisha na wewe. Baba, tukitaka jambo lolote ni kwako wewe tu Bwana. Hiyo ndio kwa sababu hata mchana huu vile nimeweza kusimama mahali hapa, naomba ya kwamba uniondoe njiani Bwana, kwa sababu wewe ndio wajua mahitaji ya kanisa hili la Shinyanga. Baba, pitia vinywa vyetu Baba, na ukanena neno ambalo litawaponya na kuwasaidia. Baba, utujalie na ujalie watumishi wako kuanzia leo hadi kesho. Naomba ya kwamba Baba, tutakapotoka mahali hapa tuwawache na kumbukumbu ya undugu ambao Baba tumeanzisha, ili Baba tutaendelea kusemezana pamoja hata kupitia kwa mafumbo, kupitia kwa mitandao, ili Baba kuweza kujengana. Bariki Baba kila kitu ambacho utakachonena mahali hapa. Bariki na mchungaji ambaye ametukaribisha Bwana, sababu ni yeye ndiyo kiongozi mahali hapa. Mjaze na uwezo na baraka, mjaze na ufahamu ili asimamishe kanisa hili. Asanti Bwana wetu, twashukuru kwa safari yetu ya muda mrefu, na tazama umetufikisha mahali hapa. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Nafikiri tunaweza kuketi. Bwana wetu asifiwe sana. Ningependa kuwasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mko wazima? Nataka kwanza niwaambie kwamba hamko wenyewe. Hiyo ujumbe umo duniani mzima.
Amen.
Kwa nini iwe duniani mzima? Kwa sababu Mungu ataihukumu dunia hii kupitia kwa ujumbe huu.
Amina.
Kwa hivyo mko vizuri.
Amen.
Ni ile tu tunakuja kuwahimiza na kuwatia nguvu ya kwamba tusimame na neno, kwa sababu wakati wetu wa ukombozi haupo mbali sana.
Amina. Amen.
Tunakaribia kwenda nyumbani.
Amina.
Hiyo ndio kwa sababu tukawa na kiu ya kwamba tuwatembelee ndugu zetu wa Tanzania, tuwajulie hali.
Amina.
Huduma itakapokuwa inaendelea hapa, mengine atawatoa makosa, na mwana wa Mungu si lazima atakubali kutolewa makosa.
Amina. Amina.
Kwa sababu maandiko yanasema kila mwana wa Mungu yeye humkemea na kufanyaje? Na kumrudi.
Amina.
Bwana wetu sio sawa.
Amen.
Ikasemekana kama haukemeiwi basi wewe ni mwana nini? Haramu.
Amina.
Mtu akikupenda lazima akuonye.
Amina.
Dada, mume wako akikupenda, ukichelewa unasikia na kuulizia, hiyo ndio upendo.
Amen.
Ukisikia hana haja na wewe, unakuja hata saa hii anasema karibu mpenzi, hamna shida, hamna upendo pale.
Ndio. Amina. Amina.
Upendo paka kila mara haulizie uko wapi.
Ndio.
Bwana yetu sio sawa.
Amina.
Kwa hivyo jamani, mtatuombea tukiwa mahali hapa. Mungu atupe ujumbe ambayo kabisa mtajua hakika tumetumwa.
Amina.
Bwana yetu sio sawa.
Amina.
Ndugu Mgala, ulisema ni karibu wadada wamekuja wote. Hata nilikuambia tembea na panga. Bwana yetu asifiwe sana. Unajua mambo ya Mungu tunaweza kubadilishia mahali popote. Tunaweza kupanga tutafanya hivi, kumbe ni hivi ndivyo vile Mungu alikuwa anafanyaje? Anataka. Hiyo ndio kwa sababu ni mzuri sana kutembea na mapenzi ya Mungu. Sema Mungu, acha mapenzi yako yatendeke. Tuko na watumishi wa Mungu wazuri. Kuna ndugu hapa mzuri sana ataongelea mambo ya wamama, na wandugu mtakuwa washahidi. Unajua dada akisahau naambia si siku ile mara ile ingine, siku na ndugu alisema hivi. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yetu ana ujumbe mzuri kuhusu wamama, kwa sababu kumbe mama lazima ajue utaendaje mbinguni. Madhehebu ametudanganya kwamba utaenda ya namna hii, utaenda ya namna hii.
Amina.
Tunataka mjumbe wetu atuambie, sio yeye, mjumbe wetu atuambie tunaendaje.
Amina. Amen.
Wewe mwanaume utaendaje?
Amina.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Mwanaume utaendaje mbinguni?
Amina.
Tutarudi mwanzo. Mungu akasema kwa jasho utafanya nini?
Chakula.
Utakula. Sasa kama hufanyi jasho, unakula chakula cha mwanamke bwana, ungekaa kwa madhehebu. Bwana yetu asifiwe sana. Hapa mwanaume lazima ajikaze, sababu yeye ndio ardhi ililaaniwa kwa ajili ya.
Amen. Ajili yake.
Mwanamke akapewa sehemu ya kufanyaje? Atazaa kwa uchungu, naye alee nini?
Amina.
Sitaki kuingilia huko, ndugu yetu atatueleza kazi ya mama ni nini.
Amina. Mm.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Ametubariki kule kwetu Kenya, nikafurahia sana, nikamwambia tutatembea, niko na marafiki zangu, tutembee.
Amina. Amina.
Hiyo kitu kizuri ambacho umetubariki nacho wapelekee pia wenzetu.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo kidogo mimi ni mwenyeji hapa Tanzania, nimetembea tembea, nimekuja mara nyingi sana.
Amen.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Na ninaendelea kuwa mwenyeji. Nafikiri nikichelewa chelewa hapa karibu mwezi 2-3 nitazidi wengine kwa Kiswahili.
Amina.
Hapa hapa nitazidi, hata nikizidi watatu si nitakuwa nimejaribu.
Eh. Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuna furaha na sijui tuanzie wapi, lakini jamani, tumekuja tu kuwasalimia, tumekuja kuwajulia hali, na tuna pia mambo ambayo tungewaambia kama watumishi wa Mungu kwa ajili ya kujitayarisha.
Amina. Mm. Mm. Amina. Amina.
Na hatutakuambia moja kwa moja, huduma utakapokuwa unaendelea, kuna kitu mwana wa Mungu atakuwa anaokota ndani ya hiyo huduma.
Mm. Amina.
Hivyo ndivyo tunavyopata maneno ya Mungu.
Amina.
Ufunuo haiji tu ya kwamba hatuwezi kuelezana kama vile Waislamu wanaelezana, lakini wakati mhuduma anaendelea kuhudumu, kila mtu anachukua nafasi yake.
Mm. Mm. Amina. Amina.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Na naombea ya kwamba kwa hii siku mpaka kesho.
Amina.
Brother Mathayo, unajua huduma yako ni mrefu.
Mm.
Alafu sasa wadada wamekuja wote, hata wengine wako barabarani wanakuja. Shatazama wengine. Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Ungekuwa kama mimi, mimi situmii vitabu, mimi nahubiri tu. Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Lakini wanataka kuhakikishiwa, je, hivyo ndivyo nabii anasema au hapana? Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mimi ni mwenye furaha sana na ningependa kushukuru ndugu yetu Mgala kwa kutukaribisha hapa. Si hili ni boma lake. Nabii wetu anatufundisha mchungaji ndiyo kichwa cha nini? Cha kanisa. Na nabii akasema kila kanisa hujitawala. Hatuna wakubwa sisi.
Amina.
Hiyo mambo ya ukubwa ambayo yamesumbua ujumbe huu.
Amina.
Watu wanataka kuwa wakubwa, sisi hatuna hiyo.
Amina.
Bwana wetu mwenyewe hakukuwa mkubwa.
Ndio.
Yesu alikuja akakaa na wanafunzi, ndugu yangu, akawa hivyo tu.
Amina.
Hata wakati wale watu walikuja kumshika hawangejua ni nani.
Amina.
Ilibidi yule Iskarioti afanyaje? Amtambulishe kwamba yule nitakaye mbusu ndio yeye.
Amina. Amina.
Mbona leo ukaonekana hivi? Akiingia hapa tutaona yule mwenye tumbo mrefu kana kwamba ako na mimba. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Unapata mwingine ameweka kakala nyeupe hapa, unamjua, lakini sivyo na Bwana wetu, sivyo na mjumbe wetu.
Amina. Amina.
Hakupenda viti vya mbele.
Mm-mm.
Kwa hivyo kama sisi ni watoto wake, hii viti vya mbele twatakia nini?
Amina.
Mbona utake uonekane we mwanamke?
Mm.
Siwache mume wako aonekane.
Ndio.
Na mume wetu ni nani? Si ni Kristo? Kwa kitu chochote tunachofanya, wacha yeye aonekane, kwa sababu Mungu hatakubali kushiriki utukufu yake na mtu yeyote.
Amina. Amina.
Hiyo ndio kwa sababu wandugu wengi wanaoinuka juu huanguka vibaya sana, wengine hata huanguka katika usinzi.
Ndio. Amina.
Kwa sababu gani?
Kweli.
Walijiinua.
Ndio.
Mungu hapendi mambo ya namna hiyo, kwa sababu amekwisha kusema ya kwamba siwezi kushiriki utukufu yangu na mtu yoyote.
Amina. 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 Amina.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Unakumbuka hadithi ya Musa? Musa alikuwa rafiki wa Mungu wa ajabu.
Amina.
Siku moja tu hii, si hata mapenzi ya Musa, ndugu Mgala. Mungu kamwambia Musa, nenda ukanenee hiyo mwamba na maji itatoka.
Mm.
Akaja yeye kufika pale, akakutana na wana wa Israeli ambao wamejawa na manunguniko, kama vile hata makanisa ya leo nasikia watu wananungunika, hamtaendelea.
Mm. Ndio.
Basi sasa Musa katika hali hiyo akawa amekasirika,
Mm.
sio kwa Mungu, kwa hawa.
Ndio.
Akaigonga lile mwamba, hakika maji ilitoka.
Lakini sasa sivyo ndivyo Mungu alivyomwambia.
Amina. Amina.
Hapo ndipo shida.
Mm.
Lazima tufanye kila kitu kulingana na utaratibu ya Mungu.
Amen.
Tuna shida kubwa na tutazungumzia. Watu washaingia kwa hii juma na kutaka kupindua pindua. Hapana, tuliambia kwamba tunene tu vile mjumbe alivyonena.
Amen.
Hata akionekana magumu ni yetu.
Amina.
Kwani mtoto gani kwao?
Mm.
Hata mambo yakiwa magumu, huyo ni baba yako, huyo ni mama yako.
Amina. Amina.
Sisi tutavumilia, brother Mgala. Chochote nabii wetu alisema tutakaa nayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo ndio vita sisi watu wa huduma tano tukanayo.
Mm.
Tunataka tutembee kwa makanisa tuwakague.
Mm.
Hamwezi kufaulu wenyewe bila huduma tano.
Amina.
Huduma moja haiwezi kukamilisha kanisa hii. Hiyo ndio kwa sababu tunaombeni ya kwamba msaidieni mchungaji.
Ndio. Amen. Amina.
Kama kuna uwezo wa kupata mgeni angalau kwa mwezi mara hiyo, itakuwa ni jambo la maana.
Mara moja. Amina.
Kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu, aligawa huduma yake.
Mm. Amina.
Mimi sio kama huyu ndugu, huyu ndugu sio kama mimi.
Mm.
Kila mmoja ana mambo yake, na akipewa nafasi atafanya vizuri sana.
Amina. Amina.
Kuna wadada hapo ni waimbaji.
Mm.
Ikifikia mahali tutataka tunamweke hapo na mtaona mambo itaenda vizuri.
Mm. Amina.
Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo tumekuja tu kuwasalimia, tumekuja tu kuona, je, mtaweza kuingia?
Amen. Mm. Ndio.
Hiyo ndio kazi yetu.
Amina. Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Msichana akiwa anatayarisha kwa ajili ya harusi, si mnajua?
Mm.
Si kuna wamama wanaomtayarisha?
Ndio.
Hivyo ndivyo sisi ni wamama ya kuwatayarisha nyinyi kwenye hiyo harusi.
Amina.
Tuwaambie ni hivi na hivi na hivi.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa hata na ugomvi, nilikuwa nafikiri hawa ni watu wa Jumapili. Niliambia ndugu kwa simu, brother, uko na Wakatoliki? Sema unajua ndugu wengine. Mimi nasema wengine, unajua Jumatano, Jumamosi wanakuja hivi hivi tu, Jumapili wanakuja. Nikaambia hawa ni Waroma.
Mm.
Unaweza kuwa hapa na wewe ni Mroma. Waroma sio wale tu, wengine wako hapa.
Amen. Amina. Amina.
Kwa sababu kama hujafunuliwa upendo wa ushirika, wewe ni Mroma.
Mm. Amina.
Nabii anasema nini? Mtu akishajazwa na Roho Mtakatifu, hizi milango hata ngoja zifunguliwe.
Mm. Amina.
Nabii wetu anasema hivyo.
Amina.
Na dada, unafanya nini? Na hali ya ugumu ambayo tunaona Shinyanga leo duniani mzima, hali ni ngumu.
Mm. Amina.
Heri mtegemee Mungu, uwe rafiki ya Mungu, ili wakati wowote ukiliitia jina lake atakuwa karibu na wewe.
Amina.
Hatuwezi kuishi wenyewe. Wenye fedha walishindwa.
Mm. Amina.
Magufuli ako wapi? Si alilala?
Amina.
Hakuna fedha itakusaidia.
Amina.
Wazazi wako hawatakusaidia.
Ndio.
Tuna mtu mmoja tunayemjua tu, naye ni nani? Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jamani, kwa mambo ya Mungu usiweke ulegevu.
Amina.
Usiweke hata kidogo.
Mm.
Mkitaka kubarikiwa kwa hiyo ushirika, msiweke hali hiyo.
Amina.
Mje kabisa muwe pamoja.
Mm.
Hizi masimu ambazo mko nazo, maana yake si ni kupigiana simu, dada ukoje, masaa zimefika, pigia huyo mwingine, pigia huyo mwingine, mkuje kama kundi nzima.
Amen.
Nakumbuka ndugu Mgala tulipoamini ujumbe hii miaka ya 90 kule nyuma. Nashangaa wakati hizo hatukukuwa na masimu hata.
Mm.
Lakini maajabu, wakati tu saa ushirika unafika, unashangaa sijui walisikizana, lakini hamna.
Amina.
Unaona tu wote wamejazana kwa mlango.
Amina.
Kumbe ilikuwa ni upendo.
Amina.
Watu walikuwa na upendo.
Amina.
Na dada yangu, upendo huo usipungue.
Amen.
Hautaweza dunia hii.
Ndio.
Watu wanateseka hapa nje, lakini Mungu amekupa afya ya nini?
Mm.
Ya kuja kanisani.
Amina.
Shughuli ya kwanza ya afya yako ni kukuja hapa kumuimbia,
Amina.
kwa sababu Mungu anapenda jambo hilo sana.
Amina.
Nyinyi hamjui kwa sababu gani Mungu alimpenda Daudi.
Mm. Mm.
Alimpenda Daudi tu kwa sababu ya kuimba.
Amina.
Angekaa pale na gitaa yake, anaimba mpaka Mungu anamsamea makosa yake yote.
Amen. Amina. Amina.
Bwana yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo jamani, ni matangulizi tu haya ya kwamba penda Mungu wako.
Amina. Amina.
Kuna wakati utamuhitaji.
Amina.
Kuna wakati utamuita akusaidie.
Ndio.
Naye alisema wale wanipendao mimi sitawageushia mgongo, lakini wale hawanipendi hata nami nitawageushia mgongo.
Amina. Amina.
Kwa hivyo dada yangu, kaa karibu na Mungu,
Amina. Amina.
kaeni karibu na neno.
Amen.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Wacha ulegevu. Kuna roho imekuja siku hizi ya wandugu kusoma ujumbe tu. Hii sio kusoma, ndugu amesema ni ushuhuda.
Amen.
Tunataka tuone Mungu.
Amina.
Taka kila wiki tunapata ushuhuda ya kile Mungu ametenda, itaumba imani ndani ya wengine.
Amina. Amina. Amina.
Sio Kiingereza tu. Siku hizi unasikia watu wamechora, siku hizi makanisa, ndugu yangu Mgala, imejazwa blackboard kila mahali, ni Kiingereza inafundishwa, ni nini, ni masomo, na ni watu hawana nguvu. Sisi tunataka Mungu aliye hai mwenye nguvu. Dada yetu akiwa na shida hapa asaidike, ndugu yetu akiwa na shida hapa asaidike. Huyo Mungu ndio tunayetaka, na huyo Mungu ndio siku moja alikuwa Galilaya, alikuwa akisaidia watu.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Hatutaki Mungu ya masomo ambayo sasa imetamalaki kila mahali, kila mahali Mungu ya masomo, na hiyo ndio tunataka tutokemo kabisa. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, atusaidie sana sana kabisa. Mimi ni mwenye furaha, ndugu yangu Mgala, wadada ndio hao shakuja wote. Nashukuru kwa jambo hilo, nasema Mungu awabariki sana, kwa sababu nilimsumbua ndugu kwa simu sana, nikaambia ndugu, kuna ujumbe ya wamama na nilikuwa napenda atangulie.
Amina.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Brother Matthew, kwani lazima uhubiri na kitabu? Hamuna njia nyingine, lakini nitakufundisha uwe na mimi. Bwana yetu asifiwe sana. Sawa sawa, mimi hapa nitakaa bila kitabu mpaka kesho. Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo ni mzuri hata mje wote mjitayarishe kesho, kwa sababu hatuna muda. Kesho hatuna muda. Bwana yetu asifiwe sana. Upate chakula cha asubuhi mapema na tuwe na mkesha hapa hata tukifika saa 7 saa 8 angalau, kwa sababu hao wageni wanaondoka, sio watu wa Shinyanga. Tuje hapa tuzungumze na nyinyi na tuondoke twende zetu, tuna kazi ya kufanya. Kwa hivyo kesho, wa dada zangu, jamani, tunasema mrauke. Unaonaga vile mnafanyanga watoto wa shule. Unajua ikifika Jumapili shetani huingia pale, lakini Jumatatu, ndugu yangu, watoto saa 12 washaenda shuleni. Ikifika Jumapili shetani anasema nitawakalia, kwa sababu wanaenda kusikia mambo ya Mungu. Kesho wasiwakalie, waambie tumekataa kabisa, tunaenda mkutanoni.
Amina.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Tumpe huyu ndugu mwalimu nafasi afundishe. Tumpe ndugu wetu atoe ushuhuda wa ushindi ambaye Mungu amefanya.
Amen.
Na ninajua Brother Mgala mpaka ametenda kitu leo. Nakumbuka mahali tulikuwa, huyo mzee alitoa machozi.
Amina.
Ndugu akaona kitu fulani, Mungu akamuonesha. Hapa Shinyanga hatutatoka bure. Bwana yetu asifiwe sana. Hatutatoka bure. Na pia ningesema kama kuna wahitaji ambao mnajua, waambieni majirani ambao ni wahitaji. Mungu hupenda watu ambao ni wahitaji. Kienda tu mjini hapo upate mtu tu hapo anaimba nyimbo ya Diamond, sio rahisi sana, sema tu Mungu ahusike. Lakini ukipata mtu mwenye shida ni rahisi sana akubali Mungu awe karibu naye.
Amina.
Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo nawashukuru kwanza wadada sana sana kwa vile mliitikia mchungaji wenu, na ninajua nyinyi ni waaminifu.
Mungu atawapigania. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu najaribu kumalizia, nataka nimpe ndugu yangu nafasi hii. Nafikiri Bwana akinijalia kesho nitaongea kidogo. Mimi ni mwepesi, naweza kurudi tena, naweza enda mwezi moja nirudi, kwa sababu nina mambo mingi kuhusu kanisa hili. Hili kanisa imefika wakati lazima wasimame sasa na neno la Mungu, kama vile wajambazi, tutasemaje, watu waongo walivyoingia katika madhehebu, hata leo washaingia tena katika ujumbe huu.
Amina. Kweli.
Wameinuka wengi wenye kusema tuko millennium, wenye sijui kusema nini, kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini sisi tuliambiwa tukae na kile kanda inafanyaje?
Inasema amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu kama hatasema kanda, wacha akae.
Amina. Kweli.
Sisi ambao tunatembea uinjilisti tunakutana na maneno. Juzi nimekuwa mahali nimeshangaa, watu wanafika mahali hata Yesu wanamtukana, ati tuko kilele. Kilele gani? Tuko kilele, sisi tuko kwa kichwa. Nikasema kichwa ya kuchora ama kichwa yenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kichwa ya kuchora tuko blackboard. Tunataka kichwa yenyewe ambayo tunaweza kusema wagonjwa wanapona, watu wanasaidiwa katika mambo yao.
Amen. Amina.
Tunataka Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunataka Mungu ambao tunaweza kutoa ushuhuda kwake. Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Maneno yako mengi na lazima tuhatarishe kanisa. Wanakuja kwa nguvu. Wamesomea neno hili kama vile Mafarisayo walivyosomea. Lakini sisi hatukumwambia tusomee, tuliambiwa tumwamini Kristo naye atakuja na kuishi ndani mwetu.
Amina. Amen. Amina.
Akishaishi ndani mwetu tutakuwa na ushuhuda. Bwana wetu asifiwe sana.
Amina.
Na pia nataka niwaambie ninapomalizia, Mungu akikufanyia kitu kidogo kidogo hivi, uitangaze. Uitangaze barabarani, uitangaze kila mahali, atakuongezea kingine.
Amina. Amina.
Mungu anapenda kushukuriwa.
Amina.
Na waibia siri hiyo, anapenda sana.
Amina.
Mnakumbuka wale wenye ukoma 10? Si Bwana aliwatakaza? Mmoja akafanyaje? Si mmoja ndiye aliyerudi, wale wengine wakaenda hivyo.
Amina.
Biblia inasema wale 9 walirudiwa na hali yao, lakini huyu aliyerudi kushukuru. Hiyo ndio kwa sababu nasema jamani, muelewe Mungu anapenda jambo hilo.
Amina.
Kunapokucha unamshukuru. Nataka niwaambie jambo. Mnajua siku ya leo haijawahi kuweko tangu kuweka msingi wa ulimwengu. Siku kama hii imewahi kuwa wapi?
Amina. Ndio.
Mimi nimekuwa Shinyanga hapa. Haijawahi kuweko.
Amina.
Hii ni siku ya kipekee ambayo lazima unapoingia unaambia Mungu nitangulie.
Amina. Amina. Ndio.
Vita ni vikali.
Amina.
Kuna watu walitoka kwa manyumba asubuhi hawatarudi.
Ndio. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elewa tu kama sio neema ya Mungu hatuwezi.
Amina.
Kuna hiyo wimbo anasema anasema vita, nguvu zetu za mwili hazitatufaa, ila tuvae silaha ya nani? Silaha ya Mungu ambaye ndiyo neno lake.
Amina.
Hilo tu ndio itakufanya dada utembee, kwa sababu dunia hii sasa mambo ni mengi, magonjwa ni mengi.
Amina. Ndio.
Hata sasa hivi dada, tukikupeleka tu kwenye hizo zahanati za mapimo hizo, utapatikana una shida.
Amina.
Lakini kama tutatembea kwa imani, ndivyo tutashinda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna uzuri dunia hii ambaye itakufanya dada uishikilie mambo ya dunia hii. Hii ni wakati wana wa Mungu lazima wabaki kanisani.
Amina.
Msikose kuja kanisani.
Amina.
Kama kulikuwa na hiyo mambo, wacha ikome. Mungu anahitaji muda kidogo sana ya masiku zako.
Amen.
Jumatano masaa fulani kidogo kuja kanisani. Kufanya nini? Kumuonesha kwamba unampenda.
Amen.
Mtu anapoenda kanisani ni ishara moja ya kuonesha unampenda nani? Mungu.
Amen.
Tulikuwa tunafundishwa wakati hujakuja kanisani, kuna pepo inakuja kaa kwa kiti chako na inaanza kusumbua wengine.
Mm.
Kwa hivyo kuja uijaze ili hiyo pepo asipate nafasi hapa.
Amina.
Bwana yetu sio sawa.
Amen.
Jamani, nawaambia ya kwamba simameni na neno na muoneshe Mungu nampenda. Mtu akiwa ameoa lazima aoneshe mke wake anampenda.
Anampenda. Mm.
Lakini kama utaonesha basi itakuwa vigumu. Kwa hivyo wadada, mmefanya vizuri, na nasema Mungu atawabariki kuanzia leo mpaka kesho,
Amen.
na Mungu ataendelea kuwa pamoja nanyi. Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Mpendeni tu Yesu, mpende tu kwa maisha yako. Biblia inasema hata matunda ya nchi utakula.
Amina.
Usipompenda Mungu, matunda ya nchi hautakula. Biblia inasema tukimpenda Mungu hata matunda ya nchi tutakula.
Amina.
Watu wataongoja uende hospitalini, hauendi.
Mm.
Watu wataongoja nini? Hakuna. Kwa sababu gani? Mungu ako upande wako.
Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo jamani, mtuombee.
Amina.
Tunaanza mkutano sasa.
Amina.
Kama nitapata nafasi kesho tutazungumza sehemu yangu, lakini tu nimewaambia kimbele, wale wanaojua kusoma someni ujumbe na kuomba.
Amina. Amina. Mm.
Jana nilikuwa kwa ndugu Mgala nikawaambia, jamani, mkisikia ile maombi ya pamoja, wakati mmoja kwetu kwangu mimi ndio nilikuwa ni mchungaji, tulikuwa tunahubiria wewe baba wa nyumba, wewe ndio mchungaji. Sasa ikawa kila mara na wakusanya, mimi naomba. Ndugu fulani akakuja akatuondoa kwa hiyo. Akasema, ndugu, hiyo sivyo ndivyo nabii alisema. Tukafungua macho yetu, ala, ilikuwaje? Kumbe lazima kila mmoja ajifunze kuomba.
Amina.
Hiyo maombi ya jioni, huyu aende kona hiyo, mtoto wako huyu pia aende hapo, hata huyu anayetambaa akiona unafanya hivi, naye pia atachukua nafasi.
Ndio. Amina.
Lazima tufundishane kila mmoja kuomba.
Amina. Amina.
Bwana yetu asifiwe sana.
Amen.
Macho yetu yakafunguka, oh, kumbe tumekuwa tunakosea. Lazima kila mmoja aombe kwa nyumba. Alafu mchungaji atafunga nini? Ibada.
Amina.
Ni kama ibada yetu.
Amina.
Bwana Yetu asifiwe sana.
Amen.
Dada anakuja tu hapa, ametoka jikoni, amechoka, ndugu siomba. Hata hana haja. Bwana Yetu asifiwe sana.
Amina.
Hapana, hata yeye afanyaje?
Aombe. Amina.
Kwa sababu vita ni vikali.
Ikali. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii vita ni vikali, hata ukiwa kijana vita ni vikali.
Amina. Amina.
Kuna vijana wa umri wako ambao hawako sasa.
Amina. Kweli.
Kwa hivyo haichagui wewe, kuwa tu steady kwa neno la Mungu na umtegemee Mungu katika maisha yako.
Mm. Amina.
Mimi nimempenda Mungu na hiyo ndio kwa sababu nimekuja Tanzania.
Amen.
Niko sasa na wiki 3 niko hapa kuona tu ya kwamba nisalimiane na ndugu yangu, niwajulie hali.
Mm. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nanyi mkiwa na upendo kama huo itakuwa ni jambo nzuri.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mna kanisa nzuri, muipambe nyinyi wenyewe.
Amina.
Mnapambaje kanisa ya Kristo? Mnapamba kwa huduma tano.
Tano.
Jaribuni sana. Hakuna kitu cha maana kama nafsi yako.
Amina.
Mambo mengine hii yote yatapita.
Ndio.
Hata ukikosa chakula cha siku, hiyo sio shida. Lakini moyo wako uwe na furaha. Na kitu gani inafurahisha moyo wako? Ni neno la Mungu ambayo itapeanwa na huduma ngapi?
Tano. Amina.
Si nabii aliulizwa, ndugu fulani akauliza nabii, je, Brother Branham, kuna maana ya kusikia wahuduma wengine ama tubaki tu kwenye kanda?
Mm. Mhm.
Nabii akasema nini? Akasema Waefeso 4 haiwezi ikavunjwa.
Amina.
Mungu akasema kwa ajili ya kukamilisha kanisa nitatumanisha huduma ngapi?
Tano.
Mtaona vile wanacheza.
Amina.
Si ndio mimi niliko nacheza sehemu yangu?
Amina.
Mtaona mchungaji anacheza yake. Mtaona hawa pia wakicheza kivyao.
Amina.
Hiyo ndio inafanya kanisa.
Amina.
Si leo mchana tumekuwa mezani tukila, si ndio? Niliona chakula ya kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Amina.
Ikaainisha tu vile huduma tano ilivyo. Matunda yakiwa pale kuna mahali itafanya. Maziwa ikiwa pale kuna mahali itafanya. Ugali pia ina rutubishi aina fulani, itaenda mahali fulani. Hivyo ndivyo ilivyo. Mfano hizi za dunia ni vifuli ya kitu chenyewe.
Amina. Amina.
Na pia akasema lazima tuwe na mhubiri, kwa sababu ujumbe hii hatusomi kama gazeti.
Ndio.
Yafaa tuje hapa tutafute Mungu, nasema Mungu unipe ujumbe kwa ajili ya kanisa ya Shinyanga.
Amina.
Atabadilisha tu mdomo yangu.
Amina.
Si tulikuwa na mpango tangu juzi tukikuja, nimeongea na ndugu, utahubiri jioni, mimi nimalizie kesho.
Amina.
Nimekataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo Mungu atupe ujumbe kwa ajili ya kanisa ya wapi? Ya Shinyanga, sio kutusomea gazeti.
Amen.
Najua ni neno, lakini kila neno kwa wakati wa chakula cha kiroho.
Wake.
Hiyo ujumbe nasemaje? The spiritual food in due season. Chakula cha kiroho kwa ajili ya wakati wa.
Amina.
Iko wakati wa kupanda, iko wakati wa kuvuna, iko wakati wa kujenga, iko wakati wa kila kitu.
Amina. Amina. Amina.
Hatuwezi kufanya yote kwa pamoja. Kwa mfano, tukija kwa kanisa ambayo watu hawajui kutoa matoleo. Sasa nikuja na ujumbe mwingine ya wandugu tupendane, yatamfaidi nini huyu mwenye shida ya matoleo? Si mpaka Mungu anijalie, aniguze, nilete ujumbe wa matoleo.
Yes.
Natamani hata hii ingefundishwa. Jana tulikuwa wapi? Ikasemekana kama kuna makanisa ambayo watu ni maskini sana, ni makanisa ya ujumbe. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe hata tutakingi pesa. Mimi sitaki pesa. Sitaki hela. Oh, sisi kwetu tunaita pesa. Huwa naogopa. Na hata mjumbe alikuwa akiogopa sana. Ukimpatia anasema ni ya nini hiyo? Mtu ukamwombea akapona, unaona anakuletea. Nabii angekubali. Kwa sababu sio yeye ndiye aliyefanya.
Amen.
Kwa hivyo sisi hatukubali pesa. Lakini wewe pia si ni wajibu yako kuleta hela hapa kanisani.
Amina.
Ndugu alikuwa akitufundisha jana, tulikuwa na ndugu akasema fungu la 10 sio pesa yako. Fungu la 10 si ni ya Mungu, napeleka kanisani.
Amina.
Alafu sasa inabidi utoe pesa yako sasa. Utoe pesa yako sasa umpatie Mungu. Usimpatie hata mchungaji. Ndugu Mgala, usipokee pesa ya watu. Si watazungumza hapa ya kwamba kama ingekuwa mimi Mgala angekuwa anakula. Letee Mungu.
Amina.
Kama kuna uwezo ndugu, tengenezeni kijiboksi hapa, mtu alete kwa siri. Unajua ndugu yangu, madhehebu wameangamia kwa sababu ya hili. Dada anatenda uchafu na anakuja na kama elfu ngapi? Sisi kwetu akikuja na 2,000 ni pesa mingi sana. Najua sisi 2,000 yetu ni elfu arobaini na ngapi? 42. 44 ya Kitanzania. Kwa hivyo anakuja na hela kubwa, si ndio? Acha nitumie tu jambo hili. Anakupa kwa mkono. Unajua anataka kukuua. Alafu yeye ajiendeshe vinginevyo. Sasa si mimi ni mwanadamu, nitashinda namna ya kukukemea?
Ndio.
Ndio mimi nasema kama mtumishi wa Mungu, mbona usilete hiyo hela kwa siri sana na uweke hapa? Kama mchungaji atapata pale, hajui ni nani alileta.
Amina.
Ili atakaposimama hapa akemee yoyote anapaswa kufanyaje? Kukemewa.
Amina.
Madhehebu anakwisha kwa namna hiyo.
Amina.
Mtu analeta fungu la 10 mpaka anaandika signature yake hapa. Yaani nataka pastor ajue kabisa ni mimi. Hiyo hujapeana kwa Mungu, hiyo wewe umejionyesha.
Amina.
Nasema mkono wa kushoto usijue kile mkono wa kuume unafanyaje.
Amina.
Ili ndugu yangu pia yule ambaye hajawezeshwa Wale hawana, hawajawezeshwa, bado ni watoto wako.
Amina.
Ukizaa watoto, mmoja awe mkurugenzi, mwingine hana kazi, si ni mtoto wako bado?
Amina.
Hata huyu mwenye hana kazi, wakati wa mgonjwa uko hospitalini, huyo ndiye atakaa. Yule mwenye pesa atasema anataka hela ngapi? Lakini huyu atakaa na wewe hospitalini akikupendua, sababu Bwana yetu asifiwe sana. Hakuna mtu hana kazi hapa. Mradi analeta uwepo wake kanisani na kufurahi, hilo ndio jambo la maana. Bwana yetu asifiwe sana. Lakini kutoa, nitawaambia kwa sababu mimi sio mchungaji wenu na sijakuja kwa hela hapa, mimi nawaambia wokovu ni bure, lakini baraka ni kung'ang'ania.
Ng'ang'ania.
Inakaa tu ya hivyo, inakaa hivyo. Huo baraka unafanyaje? Mimi nimewahi kuwa Muislamu, jamii yetu wengi ni Waislamu, lakini Waislamu wanaishi mjini tu, hawalimi. Lakini umepata wakipungukiwa? Sio hivyo, sio hivyo. Waislamu utashangaa wanafanya nini? Wako tu, huwezi kuwapata wakiombaomba. Kwa sababu gani? Walifundishwa sana kutoa. Sisi waaminio tukafundisha watu wetu ya kwamba unajua pesa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka mtoe tu katika utaratibu.
Amina.
Usipotoa hutabarikiwa.
Amina.
Lakini wokovu ni ya bure.
Amina.
Lakini baraka, ukitaka tu baraka lazima ung'ang'anie.
Amina.
Inakaa tu hivyo. Nimeshuhudia hata makafiri kule kwetu Kenya, kuna watu hata waendi makanisani, lakini unaona anakuja kuwa na mtumishi wa Mungu. Nasikia unaenda Kenya, unaenda Tanzania, oh, utakunyia hiyo maji. Kwani sitasema Mungu akubariki? Si mpaka niseme tu jamani, mtu ashanipa shilingi ya kununua maji chupa moja.
Amina.
Juzi tumekuwa, ilikuwa wapi ndugu? Si tulikuwa kwa Wajaluo kule. Tukaingia kwa nyumba ya mama moja, tukaomba pale. Tulipomaliza akachukua pakiti nne ya maziwa akatupa. Niliposhika nikasema, jamani, mama, Mungu akubariki. Hata nilipokuwa natembea nasema, jamani, si Mungu tu angembariki. Sasa ndani mwake amefurahia huduma, amefurahia watumishi wa Mungu. Bwana wetu asifiwe sana. Kwa hivyo siko nafundisha, lakini nawaambia baraka utang'ang'ania, hakuna cha bure. Lakini wokovu, ndugu yangu, Kristo kamaliza. Bwana wetu asifiwe sana. Unaweza kaa kanisani hapa ukose kitu cha kukula kwa sababu wewe haukufuatilia ama kufuata kile neno linafanyaje linasema. Bwana wetu asifiwe sana. Muweni wakarimu jamani. Baba wetu Ibrahimu alikuwa mkarimu. Wakati alipoona tu Mungu amemtembelea akachinja ng'ombe akafanya, nisiseme mnichinjie, nawaambia tu, hata sitakuwa hapa. Mimi nasema tu. Bwana wetu asifiwe sana. Sitakuwa hapa. Lakini moyo mkarimu ni moyo wa Mungu.
Amina.
Unatangulisha wenzako kwanza. Tunashukuru wa boma hili, sijui ni nani, kutupa nafasi ambayo tumeweka kanisa. Mimi nasema mwenyewe Mungu akubariki.
Amina.
Na abariki na nyumba yako. Watoto wa Mungu wana mahali wanaweza kuikama, wana mahali wanaweza kumwimbia Mungu, ni jambo la ajabu. Bwana yetu asifiwe sana. Nakumbuka ilikuwa mwanamke gani huyo? Ilikuwa nani? Dorcas. Alikuwa anasaidia kanisa sana. Kwa akishona sweta anapatia dada huyo, akishona anapata senti kidogo, anatuma kina Paul. Wadada wengi walikuwa hapo mpaka madhehebu wakafikiria hawa ni wahubiri. Hapana, walichangia sana kwa ajili ya huduma. Kuna wadada walifanya, hata mjumbe wetu ndio neno litembee hivyo. Kuna wandugu walijitoa. Branham hakukuwa na senti, hakukuwa na hela hata kidogo, lakini kuna ndugu alijitokeza akasema, Brother Branham, fanya kazi ya Mungu, tikiti zote za ndege mimi nitafanyaje?
Amina.
Nitalipia.
Amina.
Kwa nini Mungu asimbariki? Bwana yetu asifiwe sana. Naenda mbali, lakini si ni furaha. Bwana yetu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nilikuwa natamani Brother Mgala tungekuwa hapa tu mpaka wiki moja, mkamue hii ng'ombe mpaka maziwa ishe kwa matiti kabisa. Inapoenda matiti inafanyaje? Inacheza tu. Usiwachie ende na maziwa. Bwana wetu asifiwe sana. Usiwache ende na maziwa. Yangekamuliwa kabisa ndugu yangu, lakini najua mtakamua.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikaribishe ndugu yangu. Nafikiri ni siku ya makaribisho tu leo. Alafu kesho tuone vile Mungu atafanya.
Amina.
Lakini tumewafurahia sana. Ujumbe wangu wakati napokaribisha ndugu ni ya kwamba turudi kwenye neno. Nafikiri nikipata nafasi kesho nitakuwa nikisoma, sababu hiyo ndio shida iko. Nasema hiyo ujumbe na hii Biblia ni kitu kimoja.
Amina.
Kuna roho imeanza kukuja inayosema tumepita Biblia. Mimi nawaambia hiyo ni uongo.
Amina.
Hiki ndiko kitabu cha nani? Cha Mungu. Haikueleweka. Ikachukua malaika wa saba ujumbe ule kukuja, Mungu akamfunulia.
Amina. Amina.
Mimi husema hivi, ujumbe hii ni tochi ambaye ukimulika kwenye Biblia unaielewa sasa.
Amen.
Hiyo ndio kwa sababu nabii akasema, kwa sababu ya kufunuliwa kwa zile mihuri, Biblia imekuwa kitabu kipya.
Ndio.
Sio kuisongesha kando. Hiyo ni maroho.
Amina.
Na hizo maroho tutapambana nazo.
Amen.
Brother Mgala, hiyo roho mimi sisamei. Roho ambayo inataka kutenga na kutusi Paulo mtumishi wa Mungu, wakati Brother Branham hajawahi kufanya hivyo. Kuna wandugu leo wanasema hii sio wakati wa Paulo. Sasa utasema hivyo hapa nje, utaweza kuleta mtu mmoja hapa? Kwani watu wanajua Brother Branham? Watu wamjui.
Ndio.
Ukishaelewa ujumbe, ukishachukua tochi na kuiangaza ndani ya Biblia, ukishaelewa Biblia sasa chukua Biblia yako na uende Shinyanga mjini na uambie watu hili ni neno la Mungu.
Amina. Amina.
Usipoamini Brother Branham utaenda kuzimu. Wewe ni Mungu.
Ndio.
Hakuna mahali inasema hivyo. Linasema usipoamini neno la Mungu utaangamia.
Amina. Amina.
Branham ni mjumbe wa nani? Wa Mungu. Sisi ndio tuamini ujumbe huu. Hawakutuambia hivyo. Na shangaa wewe utapata mtu. Hiyo ndio kwa sababu hakuna mtu hata mmoja umewahi kuleta hapa. Kwani ndoani si watu huweka chambo kufinika yale makali yake ndio samaki fanyaje? Sasa unapeana tu ujumbe, tunasema ndugu, usipoamini Branham unaenda kuzimu. Hayo ndio tumepitia. Sisi ni waindaji, unaenda kuinda na mtu kama huo, wewe umejificha kidogo, unasikia anasema Branham, ile mnyama anatoroka. Bwana yetu asifiwe sana. Baada ya kusoma ujumbe wa Brother Branham, sasa hii Biblia tunaweza kuisema. Bwana wetu asifiwe sana. Neno la ujumbe wa Brother Branham ni mwangaza ndani ya Biblia.
Amina.
Sasa leo tunaelewa Biblia.
Amina.
Msidhubutu, shetani ni mjanja. Anasema unajua hii sio wakati wa Biblia, na unajua anataka kufanya nini? Anataka kuingiza kitu fulani ambacho sio neno. Wengine wanaingiza hata chuki. Unaweza kuwaza Paulo alisema penda nini? Penda, Bwana wetu akasema penda na adui wako. Hata wale wanaokuchukia uwapende tu hivyo.
Amina.
Akasema hivyo ndivyo walivyo na Wakristo. Stefano anapigwa mawe. Oh jamani, mwenzangu kwa jina anapigwa mawe, ndugu yangu kwa uchungu, naye anazidi kusema kama vile Bwana wake alivyosema msalabani. Bwana wake akasema, Baba uwasamehe. Stefano anapigwa mawe kiwango hicho, anasema Baba uwasamehe, hawajui watendalo.
Amina.
Wewe sasa mbona urudii hivyo?
Amina.
Una maadui.
Nakumbuka Billy Paul, kijana ya Brother Branham, aliwahi kusema siku moja, nilikuwa na baba yangu kwa muda hiyo yote, lakini sijajua adui wake ni nani. Na leo dada, najua maadui zako na wajua hata paka kwa majina. Hapa mjumbe wetu ambaye tunasema ndio nuru yetu hakuwahi kuwa na nini? Na adui. Hata Wakatoliki ni marafiki zake. Wakati Biblia yake ilikuwa na shida kidogo, si Mkatoliki ndiye anamwambia kijana, chukua yangu katumie. Alikaa na watu.
Amina.
Juzi tulikuwa kwa mkutano mwingine, mkutano hauendi bure. Ndugu mwingine akakuja, huduma tano ni tamu ndugu yangu. Wewe kuja kaa hapo, utapaka utaokota kitu, huwezi enda bure.
Amina.
Sababu kuna wandugu wanasema kama hatuendi pamoja, hatuwezi kukaribiana, hatuwezi kusalamiana. Tumefikia hapo. Tunapokuja kuona huyu mjumbe wetu hakukuwa hivi.
Amina.
Nashangaa ndugu yangu, kumbe Brother Branham alitembea na ndugu Neville miaka 6. Neville akiwa ni mzee. Miaka ngapi hiyo? 6. Ndio baadaye akakuja akagundua. Ndio Neville inaitwa Bible.
Levi. Levi.
Huyu mwenye aliandika nyakati saba.
Ndio huyo. Ndio huyo.
Ndiye akabatizwa. Kuna kijana mmoja tena alitembea na Brother Branham sana na alikuwa hapendi ujumbe. Siku moja wakaenda mwituni kuinda, wakainda mpaka jioni hawakupata kitu. Jamaa huyo akasema tutafanyaje, wacha nichukue filimbi nikaite. Akachukua filimbi. Filimbi kalia kama sauti ya mtoto wa huyo mnyama. Sasa yule mama aliposikia sauti ya mtoto yake hakujali kifo. Nabii akasema, oh jamani, mama wa ajabu jinsi gani anayejali mtoto wa. Sitaki kuingilia huko ndugu, nitasema nabii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama wa ajabu alipojitokezea hivi, huyo jamaa akachukua bunduki. Sasa kuifanyaje?
Kumpiga.
Kumpiga. Branham alianguka magotini akiangalia upande huo mwingine, akalia, Mungu, Mungu, Mungu jamani, saidia asifanye hivyo. Hiyo sio uwindaji. Huyo mama ashajitokeza kwa ajili ya mtoto wake. Unajua unapoenda kuinda lazima mng'ang'ane kwa hiyo vita. Nabii alipoinua mkono wake, kijana alipojaribu kufyatua risasi ilikataa. Aliokoka siku hiyo.
Amina. Amina.
Kwa hivyo mambo ya Mungu ndugu yangu Mgala hatujui. Wapendeni tu hata hao majirani wenu.
Amina.
Mna uwezo wa kuwakomboa.
Amina. Ndio.
Sasa sisi tumekuja leo hapa. Na hakika ndugu yangu, kama wawili watakuja kesho hapa wasikie Injili, nyinyi mngefanya hivyo, tungekuwa na nyumba hapa? Hatungekuwa na nyumba. Shida ni ya kwamba hakuna mtu ana ushuhuda. Na ujumbe inasema kila aliye na mwana akosi nini?
Shuhuda.
Wacha kukaa kwako. Hata ukiwa kazini, shuhudia watu.
Amina.
Amina.
Yule kijana ambaye alikuwa anafanya kwenye bucha, nini?
Bucha sawa.
Bado ni bucha hiyo?
Hivyo hivyo.
Sehemu za kuuzia nyama. Alikuwa ameajiriwa hapo. Alienda katika kanisa akaombea wakati wa Kipentekoste, akajazwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa na furaha tu, akiwa anauza anaimba tu, anaimba tu, anakuwa na furaha. Tajiri yake akaona na huyu naye ni nini? Ndio akamuuliza akasema, nilienda kule nikaombewa, nimeokoka. Sasa alikuwa akiimba akiwa anafanya kazi yake, na alikuwa mwaminifu, tajiri yake alimpenda. Hivyo ndivyo ilivyo, na muamini haijabadilika.
Amina.
Tunataka tuone furaha yako kuanzia Jumatatu hadi Jumapili.
Amina.
Hatutaki magauni ya Jumapili peke yake. Kuna wengine hapa wakiwa nyumbani wanafanya maneno, wanavaa manguo za aibu, alafu Jumapili mtu anakuwa mzuri.
Kweli.
Hiyo sio Ukristo, hiyo ni Ukatoliki.
Amina.
Mkristo ni Mkristo kila siku.
Amina. Amina.
Bwana wetu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Mungu atujalie.
Amina.
Ndugu yetu Masiti, karibu salamia wa ndugu yako na wadada yako, watoto wazuri.
Amina.
Leo ni siku ya salamu, lakini nafasi ni yake.
Amen.
Mungu awabariki sana. Amen. Amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema.
Mema, mema sana.
Oh, amenitendea mema. Jehova Rafa amenitendea mema.
Mema, mema sana.
Mema. Oh, amenitendea mema.
Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Huyu Yesu amenitendea mema. Amen. Sasa mimi niitishe, msiweke hata vyombo. Mimi nitakuwa naitisha, nikimaliza nyinyi mnafanyaje? Mnafuata. Amenitendea mema. Huyu